Yeah, all the way from South Africa, Joburg. E bwana, leo nipo tena na Boxer Mnyama ndani ya Mbanyu, muda mrefu sana ndugu yangu. Huu mwamba upo busy sana na maloliloli nini, kila muda maloliloli, nchi za watu mara kibao, passport imechafuka sana. Inakuwaje Boxer?
Oh, kama kawa mwanangu, kama kawaida bwana, jana blesi, nashukuru Mungu.
Kama kawaida. Da, adimu sana mwanangu.
Ah, tupo mwanangu, tunapishana pishana kutokana na harakati harakati hivi.
Ndio.
Unajua kusema ukilala unaweza ukalaliwa vile vile, inabidi uamke ukapambane, maisha yaende.
Kweli. Kweli kweli mwanangu. Sasa bila kupoteza muda, kama kawaida yetu, toli kwa toli. Bwana, leo una toli gani leo mwanangu?
Bana, mi stori nazo kibao sana, lakini leo na stori moja hii ilitokea mwaka kama 2017 hivi.
Ndio.
Pata trip moja ya loko hivi, gari ya loko, nilienda mkoani tu, nilienda Sumbawanga huko ndani ndani kidogo.
Okay, gari ya loko ipoje yani?
Yaani gari ya loko inakuwa haitoki nje, yani kama kuna transit na loko. Loko unaweza kuwa unaenda mikoani tu, labda Tabora, Mwanza, Arusha, wapi, hiyo ni loko. Kwa hiyo safari hiyo nilipata safari ya kwenda Sumbawanga.
Okay. Okay.
Pata safari ya kwenda Sumbawanga, nilibeba, nakumbuka ilikuwa ni sukari ile, kitu kama hicho, nilibeba sukari kwenda Sumbawanga. Unaona mzigo wa ulikuwa ni mzigo wa nini? Wa nini wa Bakhresa, unaenda Sumbawanga.
Ndio. Ndio.
Ila ni sio kama ni kampuni ya Bakhresa gari, ni kampuni ya binafsi, yani ilikodiwa tu, yani kama ilichukuliwa
Kama Bakhresa wala outsource fulani.
yani hivyo chukuliwa kama vile kusaidia tu kupeleka mzigo.
Okay. Ndio.
Bwana, safari hiyo bwana ilikuwa inaekaeka bwana. Safari hiyo ilikuwa ngumu kwangu, ilinisababisha ndani ya miaka miwili,
Ndio. Eh.
yani nilijikuta niko nyumbani tu, yani nimelala najiuguza hivi na hivi, mambo kibao, kutokana na safari hiyo Sumbawanga niloenda ya mwisho.
Na safari ulianzia wapi kwenda mpaka Sumbawanga?
Safari ilianzia Dar es Salaam ya sukari vizuri, tukatoka ndo nikawa naelekea Sumbawanga.
Ndio. Mm. Ndio.
Nashukuru Mungu, safari ya kutoka hapa mpaka kufika Sumbawanga nilifika vizuri, japokuwa ilikuwa Sumbawanga yenyewe naenda ndani ndani.
Ndio.
Baada ya kufika Sumbawanga pale, nilifika kama mida ya mchana mchana hivi. Fika mida ya mchana mchana Sumbawanga, kashusha mzigo wao na bosi akanipigia simu. Bwana, inabidi ukishusha hapo, fika Tunduma hapo kuna mahindi fulani inabidi upakie uje nayo hadi Iringa hivi. Kaona sasa sio kweli. Kwa pale mimi nikawa na force usiku ule ule mimi nito. Kwa hiyo nikimaliza kushusha hata kama ikiwa usiku mimi nitachomoka tu.
Kutoka.
Umeona?
Ndio.
Nikawa kweli wameshusha shusha ile sukari yao imeisha mpaka by kama saa 4 usiku hivi. Mimi nishamaliza shughuli zote. Ikabidi nianze safari sasa ya kurudi Tunduma. Ikishatoka Tunduma nirudi zangu Dar es Salaam sasa. Yaani nirudi Iringa kwanza nikashushe mzigo nirudi Dar es Salaam.
Ndio.
Umeona?
Na viazi ulipakia?
Ni ilikuwa ni mahindi sio viazi, ni mahindi.
Mahindi, okay, mahindi, okay.
Sasa hapa katikati hiyo kutoka Sumbawanga sasa kuja mpaka Tunduma. Hapa ndo kulikuwa kuna heka heka sasa. Umeona eh? Hapo ndo kulianza heka heka.
Mm.
Kuna kipande iseme cha kutoka hapo Sumbawanga vijijini huko ndani ndani kwenda kama kutoka tuseme ni Tandika mpaka Buza yani. Yaani ni kama kilomita 3, 4 au 5 hivi.
Ndio.
Hao nimetoka pale ni la Flodi, nimekaka kile barabara chao cha kokoto kokoto zile unakanyaganyaga mdogo mdogo. Wakati natembea silikuwa usiku afu kiza sana polini polini.
Mm.
Kawa natembea, taa nawasha afu nazizima. Unajua ile labda kama kuna kwenye kona hivi kuna mtu labda anatokea hivi nimuonyeshe ishara kama kuna gari inakuja hivi, pia na ishara.
Ndio.
Kawa nawasha taa nazima, nawasha taa nazima. Kuna muda nikawa nimewasha taa hivi, nikawa nimeona kama kuna ndege ameruka. Sikuelewa ni ndege gani. Mimi nikachukulia ni ndege tu barabarani hivi kawaida.
Mm.
Kawa natembea natembea tena nikawazima tena taa nikawasha. Kushtuka tena nakuta tena yule ndege yule yule. Kwa maana nilitembea kama mara kama yani sehemu kama tatu hivi nikamwona yule ndege. Ya nne sasa. Nakuja kushtuka naona yule ndege sasa yupo kwenye seti mila hapa, yani kwenye steering yupo kwenye mila
Mm.
ya kushoto yani. Yaani usi unaendesha gari kulia huko.
Eh.
Nani yuko kushoto pale. Ndege amekaa kwenye seti mila. Unaona?
Mm.
Nikawa najiuliza pale ninachoona ni macho yangu au nini? Maana nikimwangalia ndege kama hadi mwili unasisimka hivi, nashangaa ni ndege gani yule? Bwana kuangalia vizuri, bwana kuangalia, yani naona he bwana bundi.
Unajua bundi anatisha mwanangu. Yaani bundi tumuone tu kwenye picha hivi lini.
Ah, bundi kweli, bundi sura kama paka hivi.
Yaani sasa akawa ni kama ananichungulia sasa kwenye kioo hivi ananiangalia afu kwa ghadhabu sana. Nikabaki nimeduaa. Nikabaki nimeduaa.
Na gari inatembea.
Gari linatembea kama kawaida bado naendesha. Ni sehemu ya kilomita 5. Lakini mwanangu naona sababu nikitembea kilomita 5 inabidi nianze kuona matasa naingia Sumbawanga town ili nianze safari sasa kuitafuta njia ya Tunduma. Lakini naona sifiki. Najua naona sifiki, yani safari inakuwa kama ndefu sasa. Kila ninapotembea naona mbona sifiki? Nikaona sio kweli. Nakuja kushtuka ile bundi kama nimempoteza sitaki kumwangalia tena. Nakuja kushtuka hivi. Naona kama yani kama nashtua, yani kuna mtu kama ananishtua yani, Mungu angalia pembeni. Naangalia hivi kwenye siti. Namuona sasa ule bundi kaingia ndani ya gari sasa. Afu ananiangalia live. Yani ananiangalia hivi tunaangaliana hivi na hapa na hapa.
Kwa hivyo uko umefunga au viko wazi?
Vioo nimefunga.
Ah, kumbe.
Nzuri tu labda rufu ya juu ile ya gari ile Scania ilikuwa iko wazi.
Eh.
Sasa nikawaza labda kapita kwenye rufu, lakini nikasema sio kweli.
Ndio msikia.
Rufu ndio ilikuwa wazi, lakini kioo kilikuwa nimefunga.
Eh.
Kawa najiuliza, huu kapita kwenye rufu au kapita wapi? Mbona sielewelewi? Ya wakati najiuliza maswali hayo, bwana, ile bundi nilishangaa alitoka mwanangu, alikuja alinikamata kwenye mkono. Umeona hii alama ipi? Nani?
Ah,
Hii alama hii hapa. Hii.
kweli kweli umechanika hapo.
Basi aling'ata hapa mwanangu, yani hata sijaelewa elewa yani. Yaani hata sijaelewa elewa. Nilisikia maumivu.
Ndinga hapo inatembea bado.
Gari inatembea.
Eh.
Gari bado inatembea. Lakini nilihisi maumivu makali sana. Ilibidi sasa nisimame. Niangalie kwanza usalama wa huu mkono.
Eh.
Muda huo sasa yule bundi naangalia tena mara ya pili.
Eh.
Ya bwana hayupo, simuoni. Muona ndugu yangu. Yule bundi simuoni. Sasa nikawa nimekaa na maswali mawili mawili. Huyu bundi ni wa kawaida au vipi? Wakati najiuliza sasa, ile safari yenyewe sifiki. Nikawaza mimi kuna sehemu itakuwa nimekosea. Kuna sehemu nimekosea.
Nikosea.
Mimi nilichofanya nikashuka ndani ya gari usiku ule, ibidi kama kuna ushujaa fulani uliniingia. Bwana, ilibidi nipige hadi magoti kwanza pale, nikaomba jamaa, kama nimewakosea, mimi mgeni huku sijawahi kufika hichi kijiji, kama kuna chochote nimekosea naomba unisamee.
Ndio, ndio. Nisamehe.
Samehe kwa sababu mimi binadamu. Umeona nimekosea, naomba mnisamee. Mimi nimeomba hivyo tu, nikapanda kwenye gari, nikapiga gia. Kweli sijamaliza hata nusu saa, kweli naona kijiji kile nakiona. So unajua ambacho nimetembea ndani ya masaa 3.
Udade. Sema ambako ya kilomita 4 5.
Yaani kwenye kilomita 5, nimetembea masaa 3.
Ah.
Lakini baada ya kuombaomba hivyo ikawa imekaa fresh, mimi natembea. Kweli nimefanikiwa kutoka pale usiku, lakini nikaona sio kweli. Nikafika pale wapi Sumbawanga town, ikabidi nipaki gari pembeni. Nikaona kwa hali nilokutana nayo na sasa hivi usiku, ngoja nipumzike. Si unajua?
Kweli.
Kweli nikapumzika pale nikalala.
Sasa hizo mkono unaendeleaje mkono? Au maumivu kwa kawaida?
Bado maumivu nasikia, lakini kawaida tu. Unaona?
Damu
Damu nao kidogo kama imekata.
imekata. Eh.
Sasa katoka. Nilipofika sasa asubuhi nikaamka vizuri kuangalia kile kidonda kilikuwa kinatoka damu, lakini unajua katika gari kuna first aid ile ya chap chap nini speed speed nimeweka, nikaona ngoja niendelee na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Maisha yaendelee. Gari inatembea, nimetembea mpaka Sumbawanga, wapi Tunduma. Fika Tunduma pale, bwana, nimekaa mpaka kama saa 7 hivi bado sijapakia, nasikia position naenda kupakia wapi hayo mahindi.
Eh.
Huu mkono nakuja kuangalia babu umevimba hatari. Yaani ulikuwa unavimba taratibu taratibu, nilikuwa nachukulia masiara.
Eh.
Mkono umevimba yani. Kawa najiuliza sasa hichi nini tena, mbona sielewelewi?
Eh.
Umeona mkono umevimba. Umevimba ni kama hichi kigimbi, umeona kigimbi cha mguu kilivyo pale.
Eh.
Kama umevimba kama vile ambako sio asili ya mkono.
Ndio.
Kawa unaenda unaenda lakini unazidi kuvimba. Mpaka ufika saa 12 jioni nikaona sio kawaida hii hali. Nilichofanya na mkono wenyewe sasa nazidi maumivu na usikia. Ikabidi nimpigie simu bosi. Kaambia bosi, samahani bwana. Bwana mimi nimepata jana majanga hivi na hivi na hivi. Nachoomba tu kitu kimoja. Kana kwamba hii safari ya hii labda nitafute usafiri mwingine nirudi nao. Hii gari kama kuna mtu aje aichukue, inawezekana aje kuichukua. Mimi tena Kwa hiyo nyumbani nikajiuguze kwanza, naumwa vibaya. Yaani nakwambia naumwa, nimevimba mkono, sijui nimeenda hospitali, wameangalia angalia, wametibutibu, wametetea dawa, lakini bado naona maumivu yanazidi, alafu nikiangalia sio kitu cha kawaida kwa sababu nimeng'atwa na bundi.
Zidi kuvimba.
Sasa bundi rafiki yangu mpaka anakuja na kung'ata. Kwa hiyo ni kweli hivyo ukiangalia, nikasema kweli hilo tatizo inabidi urudi. Ndio pale mimi nikajipanga panga jioni ile ile pale, katafuta gari nyingine pale ya mshikaji, kabandia. Mimi moja kwa moja mpaka nakumbuka nilifika mpaka Chalinze. Chalinze mimi niko na hapa sasa, hapa siendi Dar es Salaam tena nyumbani. Hapa mimi naingia zangu TA hapo.
Ndio.
Umeona? Fika TA sehemu moja panaitwa Korogwe.
Ndio. Gari ukaiacha ile.
Gari imeacha, kuna mtu kaifuata kule. Kishafungua sehemu salama nini sheli. Kafika Korogwe pale, kuna mtaalamu mmoja nikapelekwa kwake. Mkono muda huo unazidi kuvimba.
Bado unaendelea kuvimba?
Bado unaendelea kuvimba tu. Yaani ilifika hatua ni unakaribia kama paja lakini bado unavimba. Ulifika Korogwe pale, fika kwa mtaalamu, ule mtaalamu kafanya fanya madawa yake. Unaona, akaniambia bwana huyu ulikutana naye sio kiumbe cha kawaida, ulikutana na sema ni kama mchawi tu, yani ni mchawi wa kule, lakini sasa nikuzuru hapa pia natibika fresh, nikatajua gharama.
Ndio.
Akaniambia japokuwa utakaa kama hii, yani ilikuwa ni kama mwezi wa 9 9 hivi.
Ndio.
Akaniambia mpaka kupona kwake unaweza ukachukua labda miezi kama 3 au 4. Kwa hiyo ni mwaka tena unakuwa umepinduka.
Ndio.
Unakuwa ni mwaka tena umepinduka. Kaona sio sawa, imadi mimi nachotaka nipone tu, maisha yaende.
Ndio.
Kaona sawa, twende. Nikafanya madawa pale bwana pale kwa mtaalamu nilikaa kama mwezi miwili.
Kweli.
Miezi miwili kila siku napigwa dawa, yani napigwa dawa.
Kila siku unapigwa dawa.
Dai wa Sumbawanga sio poa. Nilipigwa dawa, nilipigwa dawa, nilipigwa dawa mpaka mkono sana unaanza kuona unaanza kurudi mdogo mdogo, narudi mdogo mdogo mpaka nikaja nikakaa sawa. Umeona? Mwaka tena ushapinduka hapo. 2018 sasa hivi. Nikakaa ndo nimepona pale hadi mganga ananiruhusu. Pale nakumbuka nilitumia gharama inafika hata milioni 7.
I say.
Nilitumia hela kishenzi. Uzuri sasa bosi alikuwa anapiga piga kidogo tafu.
Ndio.
Kwa maisha akawa yanaenda. Umeona? Kwa mimi historia yangu leo ndo hiyo, pataga majanga tu Sumbawanga, kutana na bundi.
Na kwa mfano ulivyokaa miezi miwili pale kwa dokta, kuna nafuu ulikuwa unaipata?
Ya, yani kila siku anavyozidi kunitibia, maisha yanavyozidi kwenda, kuna hali fulani inabadilika, yani maumivu yakawa yanapungua, uvimbe unapungua. Kwa hiyo kwa tunaenda.
Na wewe na bosi mahusiano yenu yalikuwa mazuri kiasi kwamba aliweza kusimamia show?
Bwana, nilikuwa naelewana vizuri, tunawasiliana, tena taarifa inapokuwa, nikimwambia kunahitajika kitu fulani anatoa hela. Umeona? Maisha yanaenda.
Da, kweli pole sana mwanangu.
Tushapoa bwana. Tushapoa. Mpaka ya duniani wenyewe wanasema kuwa uyaone.
Kweli. Kwa hiyo baada ya pale kupona ukarudi kazini au tena ukastay sana?
Hapo kwanza nilikaa tena kama mwezi mitatu hivi ndio nikarudi tena kazini. Nikarudi tena kazini. Jamaa tena akanipa gari yake nyingine, sababu ile gari kwa mtu mwingine alichukua kashaizoea. Nikachukua gari nyingine nikafanya fanya nayo kazi. Basi bado ndo nzuri, ndo kapata transit sasa ya safari.
Okay, za kwenda.
Kwa hiyo kwenda nikaachana gari ya loko nikachukua gari ya safari.
Okay. Mimi maswali yangu mawili. La kwanza, wewe unahisi ulikosea wapi pale Sumbawanga mpaka ikatokea jambo kama hilo?
Yaani kifupi unapoingia katika miji ya watu inabidi uwe na discipline.
Ndio.
Unapoingia miji ya watu inabidi uwe na discipline, sio kwa wanawake, sio kwenye barabara, sio kwenye nini. Sababu hata hizi barabara nazo zinatumika vibaya na watu hivyo hivyo. Unajua, kwa hiyo inabidi uwe na discipline katika mikoa ya watu unapoenda.
Ndio.
Kubwa ndio mimi nahisi labda kuna discipline fulani niliwakosea.
Kuna sehemu hukwenda sawa.
Maana kuna sehemu sikuenda sawa, ndio maana wakanihukumu.
Ulikubali hukumu uliopewa?
Nilikubali kabisa hukumu niliopewa, nikasema kweli imejaa watu.
Ukihisi kitu gani ulikosea exactly?
Nahisi ni kule kwenye kuwasha taa tu na kuzima, kuwasha taa na kuzima, kumbe watu wana sababu ni usiku, watu wanafanya mambo yao, kama nilikuwa na wazingua.
Okay. Okay. Swali la pili. Kwa nini ulivyofikisha mahindi Iringa na hali ikazidi kuwa mbaya mkono? Kwa nini
Iringa bahati mbaya sikufika. Mimi nilishia Tunduma.
haukufika?
Safari nilishia Tunduma kwa sababu ya majeraha, mkono ulizidi.
Okay. Mkono.
Tunduma ndo ningebidi nipakie nini? I mean mahindi niyapeleke Iringa.
Mahindi upeleke Iringa.
Kwa hiyo ile mission ilifeli.
Ilifeli, mimi sikufika Tunduma.
Na ile ilikuwa ni hela yako wewe, sio ya bosi.
Sio ya bosi.
Okay.
Ah, ni hela ya bosi. Yaani ni safari ambayo yaani wakati niko Sumbawanga kwenyewe nilipigwa simu na bosi, bwana kuna mahindi ya kupakia hapo Tunduma inabidi aende Iringa.
Ni safari ambayo ipo kikampuni kabisa. Okay, hapo nimekuelewa vizuri sasa.
Yeah. Ndio.
Sasa swali langu, kwa nini ulivyotoka kule mpakani, kwa nini ukuwaza kurudi Dar ukaenda Tanga?
Unajua pale wakati niko Tunduma, nilipotokea Sumbawanga, nilienda hospitali kabla ya hichi kidonda kilivyokuwa kinazidi.
Ndio. Ndio.
Lakini kufika hospitali nikapewa matibabu. Unajua ukishapewa matibabu kama ni matibabu ya kawaida, ingebidi nianze kuona nafuu.
Ndio.
Lakini nafuu sikuona. Nikachukua kabisa kwa sababu na mnyama yenyewe au ndege mwenyewe alioning'ata huyo sio ndege wa kawaida au vipi?
Bundi.
Bundi. Sasa uliona wapi mtu anang'atwa na bundi ndugu yangu?
Sopo.
Yaani haijawahi tokea. Kwa hiyo nikajua kabisa hapa kuna Uswahili fulani umetendeka. Kwa hiyo inabidi Kiswahili, inabidi tuende Kiswahili. Mimi ikabidi nikajitibu Kiswahili ili maisha yaende.
Kweli hapo sawa. Hapo nakubali, mimi sina la ziada.
Yeah.
Lakini bado najiona kama nina maswali hivi. Ngoja nikupe moja tu la mwisho.
Nipe moja usijali. Mimi nipo.
Sikupe mengi.
Nipo.
Moja la mwisho. Wakati umemwona bundi yupo barabarani, ghafla unamkuta tena, ghafla unamkuta tena, ghafla mara unatembea kilomita 5 uzimalizi masaa 3. Wakati unaendesha hisia gani zilikujia?
Kifupi wakati namuona ule bundi barabarani, mimi sikujua kama ni bundi. Nilikuwa nawasha taa na kuzima, nawasha taa na kuzima. Kwa hiyo sikujua kama yule ni bundi. Bundi nimekuja kugundua wakati huko kashafika kwenye setimila.
Kwenye setimila.
Na kule alipofika kwenye setimila sasa pale ndio mwili kweli ukawa umefika kama umeshuka ganzi, wenyewe wanasema kama nilisisimka hivi. Umeona? Pale kidogo ndo nilipata na joto.
Katika kujifili ile hali kwamba bundi anatokea, anapotea. Anatokea anapotea. Masaa 3 unaendesha kilomita 5 ufiki. Mara ghafla yupo ndani, mara kakung'ata. Mara yani experience gani uliipata pale ukaisikia?
Ninaweza nikasema kuna hali fulani tu ilinitokea kana kwamba nijisi tu mwili kama umeshikwa ganzi na nywele zimesimama hivi, nilisisimka. Nikajua kabisa kitu ninachokutana nacho sio cha kawaida, kwa sababu na mimi hali kama ile kutokea mimi sijawahi kukutana tu na kitu kama kile. Mimi nishakutana na vibwanga kibao hapo katikati mtaani hivyo, yani unajua.
Ndio.
Kwa hiyo nikajua kabisa hichi ninachokutana nacho sio cha kawaida.
Ndio.
Cha kawaida. Afu na kila mtu anakuwa na kinga yake, lakini japokuwa sasa vinazidiana wenyewe wanasema.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo all in all uliweza kupita.
Alipita vizuri, nashukuru. Bali mimi na hakika kilichonisaidia ni ile kushuka chini kama kuomba msamaha, nisameheni nimefanya hivi na hivi, basi.
La sivyo ungeweza kaendesha mwaka mzima mafuta yaishi.
Mwaka mzima. Hayaishi wala nini, unaenda.
Kweli wanangu. Tupe funzo vijana.
Tukifika katika mikoa ya watu, yani inabidi tuna discipline.
Ndio.
Inabidi tuna discipline kwenye mikoa ya watu basi.
Hivyo.
Hivyo.
Mimi nakubali boxer mnyama, sikupingi mwanangu.
Haina noma. Haina noma.
Ingaje mtu adimu, mimi napenda kuahidi watu wa Kunguru Online hapa kwamba ujamaa yupo busy sana every day.
Yeah.
Kumpata kwake ni kazi. Nadhani hata mnaona hapa sasa hivi tunatafutana hapa sasa hivi ni usiku, inabidi nimkamate kama hivi. Very busy. Trip Congo, trip Malawi, Zambia, Burundi, Rwanda, kote huko anachafua. Kwa hiyo kumpata ni issue. Nakubali baba.
Haina noma ndugu yangu.
Pamoja, respect.
Poa poa.
Mtuage Kunguru basi.
Kunguru Online usikose.
Yeah.